Wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ni furaha na bashasha kwa wanafunzi wenye mahitaji ya ufadhili wa elimu kaunti ya Tana River. Hii ni baada ya benki ya Equity na washirika wake kuzindua rasmi ufadhili wa masomo ya shule ya upili kwa takriban wanafunzi 130 wenye mahitaji kaunti ya Tana River waliobobea katika mtihani wa kitaifa KCPE mwaka 2020. Kati ya 130 hao, 108 watafaidi kupitia ufadhili wa Elimu Scholarship inayofadhiliwa na Benki ya Dunia na kutekelezwa na Equity, na 22 wakinufaika na Wings to Fly inayofadhiliwa na Equity Group, Mastercard Foundation na serikali ya Ujerumani. Meneja wa benki ya Equity ukanda wa Pwani, Joseph Ndung'u, ameomba mashirika mengine kupiga jeki ufadhili wa elimu kutokana na hali ya idadi kubwa ya wanafunzi wenye hitaji la karo wanaotuma maombi. Hapa Tana River pekee wanafunzi 403 waliomba ufadhili wa Wings to Fly huku 725 wakiomba ufadhili wa Elimu Scholarship.
We managed to have 403 applications for the Wings to Fly and 725 for Elimu Scholarship. So we would want to encourage and invite other corporates to join in this noble task of supporting the new pupils. We have done the short listing of these pupils, and we would be glad to share with those who would want to support the kids who are not able to get the Wings to Fly or the Elimu Scholarship, so that they can be able to continue with their secondary school education.
Wakati huo huo, waziri wa elimu kaunti Tana River Abbas Kunyo amesema kuwa kando na serikali ya kaunti hiyo kutoa shilingi milioni 150 kila mwaka kuelekezwa kwa hazina ya karo, sasa wamewasilisha msaada wa ufadhili wa elimu katika bunge la kaunti ili kupiga jeki ufadhili wa masomo kaunti ya Tana River.
And to support this program, the county government of Tana River offers 150 million Kenya shillings annually into the bursary kit. This 150 million supports many children who otherwise could not access education. Along with that, we've also prepared a scholarship program. We have prepared a bill. The bill is already at the assembly. And that bill, once it goes through, it's going to offer scholarship program to children of this county, both secondary, technical and vocational training colleges and universities, that we can sponsor full scholarship for these students. And that one is 2% of the shareable revenue this county.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti Tana River Evans Wendot amewashauri wafaidi wa ufadhili huo kutumia fursa hiyo kubadilisha maisha yao na jamii kwa ujumla.
You have been given an opportunity and it is up to you to make the best out of it. It is one thing to get this scholarship. It is another thing to come back to the community with something that can make everybody proud. So, you people, our future leaders, fanyeni bidii.
Miongoni mwa wafaidi hao ni Confidence na Muzini aliyefanya mtihani wake katika shule ya msingi ya Kulesa na kupata alama 299 na Peterson kutoka Bura aliyepata alama 358 katika mtihani wa KCPE. Confidence anasema sasa atatumia nafasi hiyo kubadili maisha yake na familia yake sawia na Peterson.
Nilikuwa nime give up kwa siwezi enda secondary cause life ilikuwa ngumu. Mama mwenyewe ni disabled, then dad mwenyewe hali ndo hiyo, maisha ni magumu, ni kutegemea maji, at least maji mvua ikinyesha at least huo mto upate maji, then akifura then mwagike kwa yale mashamba watu wapande ndo wapate chakula. So mama akaja akawa mgonjwa, mama akaparalyze, hata ndo hapo ndo hope yangu kabisa iliisha hapo. So nashukuru Equity, nashukuru kwa yote mlionifanyia.
Josh aliniekelea mkono akaniambia nakubariki na utapata 350 and above. Nikasema thanks. Nikatoka nikashika ile msemo yenye aliniambia, ukitoka angalia nyumba yenu venye inakaa, angalia hizo shida zenye mnapitia na wewe ndio mtegemewa. Nikatoka nikafanya vile vile na nikaenda shule. Mimi nakuanga tu na furaha, nikikasirika, nikikuwa na huzuni naanzanga kukumbuka tu ile story ya wazazi. So but nilifaulu na nikapita. Nashukuru watu wa Equity kwa kunichukua.
Kutoka kaunti ya Tana River, Mimi ni Dennis Maithia.